Hakika kuna watu wamekula kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, mazoea si mazuri, ama kipigo cha paka iliyodokoa mboga jikoni. Mabao 4-0, unaweza kusema miguu ya stuli wamekula KMC, kasi ya 4G wamepigwa vijana hawa watoza ushuru wa Kinondoni bwana, Kino Boys KMC. Mambo ni mazito kweli kweli. Niko na hapa Gadlisen MURO, tunakwenda kutazama dakika 90 zilivyopata kuwa, lakini kubwa zaidi mimi pamoja naye Gadlisen MURO tutakwenda kutazama msimamo uko vipi, lakini kubwa zaidi sasa namna ambavyo Simba hii itakwenda kuliza wengi kwa hii kasi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini wakati huu tunajipanga kuzungumza, wacha nikupe taarifa bora bwana kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo mjukuu wako. Gadlisen MURO, uko vizuri?
Eh bana, niko vizuri Cisco, lakini umenichanganya sana.
Ndio.
Na hapa itabidi wale kina mzee Oni Sigala, wataalamu wa lugha pale Azam kuna Hassan Ahmed waje watueleze, kwa sababu kuna sehemu umesema unatuambia ukinunua bati na kuna sehemu ukatuambia ukinunua mabati.
Ndio.
Kuna watu wao wananiambia bati ni wingi pia, bati 10.
Ndio.
Wengine wanakuambia mabati 10.
Ndio.
Brother, kwa sababu we ni mtaalamu wa maiki, MC Shupavu Javier Zanetti.
Ndio.
Mi nitawachia watu wa Kiswahili watuambie, je, wingi wa bati ni bati ama mabati?
Wingi wa bati ni mabati au ni bati? Mimi mwenyewe nitakwambia baada ya kipindi. Uko njema lakini?
Bwana, niko vizuri.
Uko vizuri eh?
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Hata mwezi hatujamaliza.
Mwezi haujaisha, mambo yanakwenda vizuri, tunaendelea kunawili.
Kwa hiyo vizawadi vile bado tunavitumia. Ndio viko kwenye friji mzee.
Bado sana. Viko kwenye friji.
Bado hamjaanza kupitia yale maisha, hamjaanza kupitia yale maisha ya unafungua friji unakutana na mende.
Karibu sana nyumbani Gadlisen Muro.
Sasa hivi friji tikiti, friji
Na
zabibu.
hata iweje Gadlisen MURO, hayo maisha sitakuja kuyafikia. Na ndio maana tunapambana.
Mzee wangu
Si kinapigwa kila siku, tunatafuta riski.
Kinapigwa ndio, ila kuna muda umejisahau, zabibu hazikuingia pale. Bwana wife leo Brenda alijafanya kazi yake. Unafika unakutana na maji tu, unasema alhamdulillah.
Basi hapo baba anapaswa kulaumiwa na siko tayari kulaumiwa kwenye majukumu yangu.
Usiniambie hatufungishi, hakuna own goal.
Yes. Yeah. Sawa, tutazame mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na KMC, mchezo ambao umetamatika kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo mazuri ya heshima, mabao 4-0.
Aha. Yeah.
KMC amekubali kwenye uwanja wake wa nyumbani, japokuwa Simba alikuwa nyumbani kikanuni. Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
KMC ni uwanja wake wa nyumbani, lakini Simba leo alikuwa nyumbani kikanuni. KMC akakubali kupigwa nyumbani kwake mabao 4-0. Tutazame msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara jinsi ulivyo, maana wengi wana hofu inakuwaje Young Africans kesho wanakwenda kucheza na kicheza mambo yatakuwaje. Watu wanataka wafahamu namna ambavyo msimamo sasa utakavyokuwa. Mpaka sasa hivi Simba amepanda kwenye msimamo, yeye ndio anaongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Na huwezi amini KMC kwa timu za Dar es Salaam ameshapoteza kwenye michezo mitatu na hizi Giants watatu.
Ndio. Okay, ndio.
Pale pale KMC alifungwa 4-0 na Azam.
Yes.
Unakumbuka vema?
Yeah.
Amefungwa 4 na Simba. Chamazi alifungwa 1-0 na Yanga.
Yes.
Yes, nafikiri na JKT walisare ya pale Isamuyo.
Ndio.
Lakini of course tulizungumza kasi kwenye segment zilizopita, intensity yao, nguvu, commitment ya Fadlu. Mabao matatu tu ameruhusu wakiwa wamefunga leo bao lao la 21, sababu walikuwa na bao 17 kabla ya mchezo huu.
Yes.
Mabao manne, mawili ya AHOUA, tunamzungumza Edo Balua, bila kumsahau mkombozi wa ng'ambo Chievo Verona, huyu tunamuita Kapteni Lucho Awesu Awesu, amewaadhibu ndugu zake.
Yes. Ndio.
Mabao hayo manne yamewapeleka juu ya msimamo, ikiwa ndio timu ambayo takriban pointi 25 so far.
Yes.
Unakumbuka msimamo kabla ya mchezo huu timu zilikuwa zimeachana gap la pointi moja moja.
Yeah.
Ilikuwa 24, 23, 24 Yanga, 23 Singida Black Stars, 22 Simba, 21 Azam. Simba wana shoot, yani kama ni graph tunasema imeongezeka kwa kasi, pointi zimekuwa 25.
Yeah.
Although wana michezo 10, Sawa na Singida Black Stars wamemzidi Yanga mchezo mmoja, Yanga akiwa na mechi 9, lakini Yanga ana pointi zao 24 akiwa ameshinda michezo 8, amefungwa mmoja.
Mchezo mmoja, Yanga michezo 9. Yes. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiutazama msimamo mpaka sasa unavutia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Simba ndio anakwenda pale juu akiwa timu yenye mabao mengi kuliko zote.
Ndio. Yes.
Mwanzo alikuwa anaongoza kwa mabao mengi Fountain Gate.
Alikuwa 17 Simba.
Fountain Gate sasa hivi ana 20, lakini sasa hivi Simba amekuwa na 21.
Ah.
Kwa hiyo kabla ya mchezo huu Fountain Gate
Yes. Fountain Gate alikuwa juu pale kwenye mabao.
ya kina Selemani Abdullah Mwalimu mabao 6, 4 ya William Edgar, sijui Kiimbwa 3, akina Ambundo walikuwa washapiga chuma 20 na wameruhusu mabao 20.
Yes.
Yaani ndio timu imefungwa bao nyingi sawa na Ken Gold.
Alafu nayo zimeruhusu bao nyingi.
Na ilikuwa imefunga, ilikuwa mabao mengi imefunga na imefungwa mabao mengi.
Okay.
Lakini Simba kwa sasa ndo wanakwenda kuwa timu ambayo ina mabao mengi so far mpaka sasa.
Yes.
Lakini pia wameruhusu mabao machache sana, takriban mabao 3.
Yeah.
Nafikiri baada ya Young Africans ambao wameruhusu bao 1 mpaka sasa.
Bao moja pekee.
Yes. Yeah, na unaweza ukaona ndio bao pekee ambalo wameruhusu. Sasa mnao wameruhusu mawili yale waliofungwa na Simba.
Okay.
Then Simba wameruhusu mabao 3 ya Coastal Union yale mawili na la Young Africans moja. Kwa hiyo msimamo ukiutazama hasa kwa hawa Giants wawili, unatazama bingwa mtetezi pia ana nafasi bado ya kutetea kile kiti alichokikalia.
Yes. Ndio. Yes.
Sio tu kutetea ubingwa, kutetea kiti ambacho alikikalia mpaka tunaenda kwenye mchezo huu wa leo.
Yeah.
Alikuwa yeye ndo anaongoza msimamo. Kwa hiyo ana pointi takriban 24.
Yes.
Kama anashinda manake mchezo unaofuata atakuwa na 27. Atakuwa amemzidi Simba pointi 2, manake Simba ana 25.
Yes.
Manake kwa vyovyote vile unatazama pressure ambayo inakwenda kwa Young Africans. Hatuzungumzi kwamba Gamondi players wake wana pressure, lakini msimamo ukiutazama unasema kuna kitu cha kufanya ili turudi pale tulipokuwa. Ndipo pale ambapo Young Africans ana shughuli na Tabora United ambayo na yenyewe imeshoot, imepambana sasa hivi kwa kwenye nafasi ya 6.
Yeah, ni kweli.
Ni mechi ngumu sana kwao kesho ambao wanacheza na Tabora ya kuwarudisha kwenye msimamo, japo materials walizonazo zinawatosha, lakini
Yeah. Ndio. Lakini kuna changamoto, wachezaji wengi wanakosekana.
wana majeraha wengi
Lakini na kadi pia zimewakosti. Aucho atakosekana, Dickson Job pia anakosekana, Baka anakosekana, Kwasa Tohola yao pia anakosekana.
zimewakosti. Baka ambaye alikula umeme kabisa moja kwa moja. Yes, lakini
Yaani ukuta ule kama vile umepata shida kidogo.
umetingishwa, umepata shurba. Lakini ndio wanasema ukiwa na timu kubwa hayo unayategemea, sababu unataka ucheze kwa intensity ya juu, kasi na nguvu inayotumika kwenye mchezo inakuwa kubwa.
Yes. Yeah.
End of the time unataka matokeo, unataka ucheze back to back kwa kiwango hicho hicho.
Okay.
Yaani tofauti wa timu kubwa na ndogo ni kwamba timu ndogo inaweza ikacheza kwa intensity ya juu mchezo huu, mitatu inayofuata ikacheza normal, uwezo wa wachezaji.
Ndio. Mmoja. Yes. Ndio.
Timu kubwa ikicheza leo better, kesho mnadaiwa better zaidi, kesho kutwa mnadaiwa best ya uwezo wenu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri eneo la msimamo Cisco linatupa picha ambayo imeanza kutengeneza ligi nzuri.
Yes. Ndio.
Hata kama Yanga atashinda bado gepu la pointi 2. Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho labda watu wa Simba walikifurahia sana wakati Azam anamsimamisha Simba,
Yes. Unamsimamisha Young Africans.
Amina anamsimamisha Young Africans, ni kama vile alikuwa anapunguza eneo kubwa sana, kwa sababu kumbuka anamsimamisha Young Africans Jumamosi, Simba Ijumaa anashinda kwa mbinde dhidi ya Mashujaa.
Yes. Yeah.
Kwa zile pointi 3 ambazo alipoteza dhidi ya Yanga pale kwa Mkapa, Simba Sports, anaona kuna gap kidogo limefidia.
Yeah.
Sasa ili lifidie, maana yake either kama shughuli itakwenda hivi, gap hilo la pointi 2 Yanga anaendelea kushinda, Simba anaendelea kushinda, ili kila mtu ashinde mechi zake. Maana yake ili Simba waje kulikava ili gap, labda atakapokutana wao kwa wao, ikitokea anashinda ndo ana cancel pointi 2, anakuwa na faida ya pointi 1 juu.
Yeah. Mmoja.
Lakini so far so good, inakuonyesha ushindani wa msimu huu ulivyokuwa tofauti na wa msimu uliopita, ambao msimu uliopita unakumbuka karata ilikuwa na watu wawili, Azam Yanga, Azam Yanga.
Yeah. Azam Yanga.
Azam alivyokuja kupoteana na yeye pale, ukaja kuona Yanga akakimbia, Simba na Azam wakaanza kugombania nafasi ya pili, wanamaliza wote na pointi 69, goal difference inaondoa, shughuli inaishia pale.
Yeah. Nafasi ya pili, okay. Yeah.
Lakini so far so good, msimamo umekaa vema na ndio unaotutengenezea utamu wa mechi.
Okay.
Na bahati nzuri umekuja wakati timu zinaelekea kwenye break ya kimataifa kwa ajili ya mechi za kufuzufuzu zile AFCON na kadhalika.
Okay. Ndio.
Yes.
Bana Godlisten MURO, tutazame sasa hii kasi ya Young Africans ambayo wanaionyesha kwenye haya mashindano. Wekundu wa Msimbazi Simba, kasi ambayo wameionyesha kwenye haya mashindano hasa baada ya kupata matokeo mazuri ya kipigo kikubwa cha mabao 4-0.
Simba, yes, yeah. Yeah. 4 kwa 0. Yeah.
Maneno mengi yalikuwa ni Simba wanaendelea kujitafuta, bado wanajitafuta au wameshajipata kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Huwezi ukawazuia kusema bado wanajitafuta.
Yes.
Bahati mbaya ni kwamba timu ikiwa mpya, ikiwa ina kundi kubwa la wachezaji ambao wameingia kama ingizo jipya. Simba imeingiza wachezaji 15 msimu huu wapya, yani paka Ateba.
Yes. Yeah, okay. Yeah.
Akija kuingia na Mpanzu kwenye dirisha lile la Champions League na shirikisho itakuwa takriban 16 au bro.
Yes.
Na bado unasikia kuna tetesi dirisha dogo, kuna jambo linaweza pia likafanyika.
Kuna vyuma vinatakiwa viongezeke pale.
Kama viwili vitatu.
Alafu kuna mmoja mtoto wa nyumbani ana wimbo sana. Kuna hatari ujue.
Aha, huyo sasa upande wa pili nitakuja kukupa tetesi hiyo.
Ndio.
Kuna mtu amemuita nyuma ya pazia, anataka amfanye kuwa mchezaji anayelipwa kuliko yoyote Tanzania, lakini dau hawataliweka wazi. Yaani ameambiwa tafuta, tuambie nani analipwa sana kuliko yoyote, hata kama ni milioni 60. Alafu sisi tutakuwekea dau ambalo hatutalitaja, lakini ni zaidi ya hiyo.
Okay.
Sasa wahusika wake ndo amemwambia sikiliza, shida ni nini? Mshahara si tutapiga kuliko yote anayelipwa hapa, lakini hatutaweka wazi ni kiasi gani.
Hatari.
Yaani sisi kwa wewe si unataka unasema bwana hosti bora kwa media za Tanzania labda analipwa milioni 10.
Yes.
Tunakwambia tutakulipa zaidi yake, lakini hatutaji. Kwa mzee wangu kama 15 utajua mwenyewe, kama 20 utajua mwenyewe.
Lakini inatakiwa mzidi yule ambaye analipwa nyingi.
Utamzidi. Ile imethibitishwa, unaangalia message ya message ya benki, kweli bwana. Nikiangalia figa kweli nimemzidi yule ambaye anaonekana ndo the best. Ndo anachokitakiwa, ndo ambacho kipo nyuma ya pazia kwa mujibu wa watu wa karibu na vyanzo vyangu vya karibu.
Ndio. Okay.
Lakini anyways, kitu kikubwa ni kwamba kwa hii kasi ambayo wanakwenda nayo, kwa namna ambavyo umeuliza, je, wamejipata?
Yes.
Je, bado wanajitafuta?
Ndio.
Kiukweli bado Fadlu yuko katika mchakato wa kuijenga timu. Yeye mwenyewe mpya.
Okay. Ndio.
Benchi lake la ufundi ukimtoa Matola, Rweyemamu na yule bwana mtunza vifaa, na nafikiri Kevin Mavunga bado yupo, yule mtathmini performance ya wachezaji, yule Mzimbabwe bado yupo, sio?
Yeah. Ya wachezaji. Yes.
Ukiwatoa hao, toa kina Shabalala, kina Kapombe, sijui hawa kina Ngoma ambao walikuwepo last season, kina Mzamiru, kundi kubwa ni jipya.
Yes.
Lakini walau unaona project yao inakwenda vema. Yaani unajua kwenye hizi timu kubwa kuna mambo haya.
Mawili.
Wewe si unatengeneza mradi, kikosi kipya unakitengeneza kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kupambana kwenye mashindano.
Yeah.
Wanakwambia hiyo ni jambo moja. Wakati wa mchakato huo wakikisuka kikosi Sisco na matokeo upate.
Ndio. Ni kweli.
Ndo ubaya wa kudili na timu kubwa ukiwa kocha.
Yeah.
Timu ndogo watakwambia matokeo sio shida, ili mradi tu tusishuke daraja.
Ndio.
We suka timu. Ila timu kubwa suka timu, matokeo tupate, na bado mashabiki watakwambia tunataka na soka biriani, pira sambusa. Kwa wao kwa pale walipofikia kuna eneo, kuna asilimia kadhaa.
Ndio.
Naweza zisifike 50, lakini Fadlu ameona. Ukitaka kugundua hicho, angalia bado Fadlu kuna maeneo kimuundo wa uchezaji anajenga vitu vipya, wachezaji wapya. Msimu huu ulianza waliokuwa ambao ndio regular walikuwa kina Balua, kama unakumbuka.
Yeah. Ni kweli.
Balua Mutale ndio alikuwa mawinga. Kadri siku zilivyoenda, Kibu si akaanza kuingia, akachukua namba.
Yes.
Leo hii unamuona Balua anaanza nje, Ladack Chasambi yuko ndani. Leo hii unamuona Awesu ambao alikuwa anasubiri kwa kina AHOUA, anaingia kipindi cha pili, Awesu anaanza mechi.
Ni kweli.
Ateba alikuwa na majeraha majeraha, alinok sana mwili wake. Mukwala ambao alikuwa anategemea huyu bwana dirisha dogo ataondoka. Kitu alichokifanya kuanzia mechi ya Kigoma, mechi ya Namungo, mechi ya leo, maasisti tu anatoa sasa hivi ana score. Unazungumza nini? Kwa hiyo ukiona kocha bado kuna mabadiliko ya wachezaji, kuna wanaopanda viwango, kuna ushindani unaona ndani ya timu, kunaona kikosi kinabadilika mara kwa mara, bado kuna mchakato unaendelea ukiendelea kisuka kikosi.
Yeah.
Kwa hiyo bado naiona ni project ambayo imeanza kuwalipa mapema wanavyozipambania points, sababu kuwalipa moja kwa moja kwa klabu kama ya Simba unajua ni ubingwa.
Ndio. Yeah. Yeah, ni kweli.
Hizi timu huwezi ukasema imewalipa wameishia nafasi ya pili au ya tatu kwenye msimu.
Yes.
Kuwalipa kwenye hizi timu zetu watu wanataka ubingwa.
Ubingwa.
Akiupata itakuwa ni bonus kubwa, japo ndo malengo ya hizi timu. Simba hawezi kuambia malengo ya msimu wetu tutaweka bajeti ya bilioni 15, 18, 20 tumalize top 2 tuende Champions League.
Ndio.
Wanakuambia cha kwanza ubingwa, Watu wapige paredi kutoka airport wazunguke Kariakoo basi.
Ndio.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Bwana, nikushukuru pia baba mpya kwenye familia mpya, mzee wangu.
Ndio.
Pambana kwenye maeneo yote yale
mawili.
Hali na hali nyingine. Sio hali na mali, pambana kwenye hali na hali nyingine.
Basi sawa,
Usituangushe, usituangushe.
Ndio, bana, ni mambo hayo mazito kweli kweli kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Simba kinaendelea kufanya vyema na kutoa dozi kwa wapinzani wao. Wakati unatusikiliza mimi pamoja na Godlisten Muro, tunaambiwa kwamba D360 ni kampuni bora ambayo itakupa video nzuri pamoja na picha nzuri. Wasiliana nao sasa kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata huduma nzuri kweli kweli, lakini bila kusahau wako na huduma bora kweli kweli ya video production, lakini pia wana huduma nyingine ya music system. Unapata music system bora na nzuri kwenye sherehe yako, na ya huduma bora ya MC pia inapatikana kwa gharama nafuu. Wasiliana nao alafu utawaambia nini hasa ambacho unataka, kama vyote ama kimoja kati ya hivyo ambavyo nimevitaja, ili uweze kufurahia, kwa maana tukio lako la sherehe ama tukio lako lolote lile ambalo unataka ulifanye kwa muundo wa kushereheshwa inatakiwa liwe na kumbukumbu bora kwenye maisha. Kwa hiyo sisi tunajali na kuthamini hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, nimezungumza naye hapa my brother, mtu wa maana kweli kweli, Godlisten Muro. Nyuma ya kamera yuko Ngosha Brown James. Kwa heri.